Jeshi la Polisi limesisitiza kuendelea kupiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa hadi hapo hali ya usalama itakapotengemaa baada ya kuwepo kwa tafsiri ya mitazamo tofauti juu ya tamko la Jeshi la Polisi. Kamishna wa Polisi Operesheni na Mafunzo Nsanto Msanzya ametoa tamko hilo katika kikao chake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema zuio hilo halitahusu mikutano ya kiutendaji na kiutawala itakayofanywa kwa mujibu wa katiba na kanuni za vyama hivyo.
Mahala popote ambapo Jeshi la Polisi ilipiga marufuku mikutano ya kiutendaji na ya kiutawala ya vyama vya siasa inayofanywa kwa mujibu wa katiba na kanuni za vyama husika. Ndiyo maana baada ya tamko la Jeshi la Polisi lile la tarehe 7 Juni 2016 la kupiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, baadhi ya vyama vimefanya na kupanga kufanya mikutano ya kiutendaji na kiutawala bila ya kuingiliwa au kuzuiwa na Jeshi la Polisi. Mifano ni pamoja na mkutano ule ulioitishwa na Bavicha na kuongea na waandishi wa habari.
Network. No problem.
Mnakumbuka pia mahafali ya Bavicha yalifanyika hapa. Mnakumbuka mahafali yale yalihutubiwa na aliyekuwa mgombea urais.
Aidha, Kamishna Msanzya ameongeza kuwa jeshi hilo litawachukulia hatua za kisheria watu wote wanaotoa kauli za uchochezi zinazoashiria uvunjifu wa amani.
Kauli zozote zinazolenga kuhamasisha uchochezi hazitovumiliwa, na yeyote atakayetoa kauli hizo atakamatwa, atahojiwa na atachukuliwa hatua nyingine kwa mujibu wa sheria.
Kamishna Msanzya ametoa wito kwa wananchi wote na vyama vya siasa kuheshimu sheria za nchi na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaimarika.